Wachezaji tuwasajili ni wachezaji ambao wanaonekana na uwezo. Kwa hiyo tuwapeni muda, tuwapeni muda kwa maana kwamba mchezo wa mpira, football is a process. Una maana? Kwa hiyo lazima tuwe na subira tuone jinsi gani ya kufanya mbele. Lakini kubwa ni kwamba tumeona vijana wasajiliwa, timu tumeiona, kwa hiyo inaonekana kabisa mambo mazuri yanakuja.
Umeridhishwa na kikosi ambacho?
Nimeridhishwa na usajili ulivyokuwa na jinsi mazoezi, inaonekana kabisa timu kweli ilikuwa kambini. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuwe na subira. Bahati nzuri na nisisitize tu kwa wana Simba, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, tuelewe kabisa kwenye jambo lolote zuri linataka subira. Na kila mwenye kusubiri kwa karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu, au sio?
Ipo na Mungu.
Lakini ili uwe na subira lazima uwe na mstahamala wa nafsi. Salamu alaykum.
Mgunda, tumalizie na hili. Mtazamaji wa Carrymastory TV, bado tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika 90 za APR dhidi ya Simba Sports Club zimetamatika. Tumekutana na shabiki wa Young African, ana mafagio kweli kweli, ana gloves. Unakuja kufanya nini hapa ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Kete Afana, mzee wa Fakti. Cha kwanza kabisa napenda kuupongeza uongozi wa Simba Sport Club na for reality, kwa sababu mimi ndo mzee wa fact, nazungumza fact, yani mimi sio mzee wa propaganda.
Wewe tena.
Na upongeza uongozi wa klabu ya Simba kwa sababu msimu huu umesajili vizuri, kwa sababu Simba Sport Club ni tawi la Yanga. Sasa ninavyoiona Simba Sport Club inafanya vizuri, mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu najua tawi langu safari angalau kidogo utaleta upinzani. Maanake sasa kufunga kwenye mechi moja goli 7 goli ngapi, inaonekana hata upinzani unapungua. Kwa leo mechi ya leo wamecheza vizuri. Kuna somebody kuna yule mchezaji namba Debora.
Debora Fernandez.
Debora nisikufiche dadangu. Yaani yule Debora naenda kuongea saizi na Engineer Hersi. Yaani yule Debora msimu ujao hachezi Simba. Msimu ujao yani mpaka saizi nimempigia engineer simu. Bana namba huyu Debora tunamchukua. Kwa hiyo mpaka saizi ninavyozungumza ni mzuri, amecheza vizuri.
Kwa mnamtamani.
Na mimi nishasema dadangu, hakuna mchezaji mzuri atakayebakia Simba Sport msimu huu. Anayecheza vizuri, atakayecheza vizuri anakuja Yanga. Mukwala nilikuwa namwamini, leo kwa bahati mbaya amenifedhehesha. Nataka niwaambie hivi, katika wachezaji, katika timu, katika physical appearance, leo kuna yule Mutale. Mutale amecheza vizuri sana. Debora amecheza vizuri sana. Kuna yule beki anaitwa nani? Beki yule namba 2 amevaa jezi namba 2 amecheza vizuri sana. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, kwa Simba ya msimu huu angalau kidogo tunaenda kupata upinzani. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, ubingwa ndio.
Sasa Google, maneno mengi ya nini? Hilo fagio na haya magloves ya nini?
Hili fagio nimekuja kufagia nuksi, mikosi ya kina Mukwala, mambo yote ya nuksi, yani kila kitu. Masanda yote nafagia natupa nje. Huu uwanja tunataka kesho ubaki safi. Kesho anakuja rais wa klabu ya Yanga Engineer. Tunataka huu uwanja uwe super. Anavyokaa rais wa klabu ya Yanga, tunataka akae sehemu. Na bahati nzuri leo sanda zimepukuta viti vyote 60,000. Kwa ninavyosema mpaka saa hizi huu uwanja uko safi. Tunakuja kusafisha vitu vidogo vidogo kwa sababu unasema hivi, shughuli ya watoto dadangu huwa haikeshi. Shughuli ya watoto imefanyaje? Imekusha. Kesho sasa ni mchaka mchaka chinja. Na kesho tunaenda kuwaonyesha kwamba Stephane Aziz Ki hajachukua zile tuzo 4 kwa bahati mbaya. Wao tumewachia tuzo hii moja ya Mohamed Hussein na Mgunda kwenye timu ya wanawake. Tuzo zote off tumekomba. Kwa nataka nikwambie dadangu, safari hii leo wamefurahi. Mwezi wa 5 wanaenda kumsaka Mangungu na Virungu.
Mwezi wa 5 gani?
Mwezi wa 5 leo sio wamefurahi.
Mwakani yani.
Mwakani wanaenda kumsaka Mangungu na Virungu. Leo kila mtu amefurahi. Wanasema ubaya ubwela. Sisi tunasema umwana fuite sande salauya.
Ndo nini hiyo?
Mtoto amekufa kamwe hatarudi tena. Ndio umwana fuite sande salauya. Wenyewe wanasema ubaya ubwela. Sisi tunasema umwana fuite sande salauya. Nasema hivi dadangu, na kuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, nikikosa ubingwa wa msimu huu wa CRDB na ligi kuu, naacha kuwa shabiki wa Yanga. Na tarehe 8 narudia, na tarehe 8
We Google. Google nisikilize kwanza kwa kikosi kile wakina Mutale, wakina Fernandez kama alivyosema. Wewe uogopi?
Dada yangu, kwa Mutale bora angebaki Jobe. Bora angebaki Jobe kabisa. Mutale ye amepata nafasi hizi 4 na penalty ya ngapi? Ya 5. Hola kule Misri zidi ya madereva boda boda ameshindwa hata kuscore goli moja, amescore dakika za mwishoni. Nisikufiche, wamrudishe Jobe aliko. Huyo Mukwala huyu amepigwa za uso. Mchezaji mrefu kama Ngongote atafunga wapi na wapi? Kukimbia kwenyewe. Yule Ngoma walisema wote ni under 20. Yule Ngoma nisikufiche anatembelea magongo. Yule amebaki ni anakula pensheni. Kwa nataka nikwambie hivi dada yangu, kesho njoo mapema hapa. Shughuli ya watoto imefanyaje? Imeisha. Kesho ni shughuli ya wanaume. Unamuona Stephane Aziz Ki mzima, unamuona Chama. Unamuona Chama mzima mzima. Unamuona Chama mzima mzima, namba 10 bora Afrika hakuna kama Chama. Unamuona kesho mzima mzima hapa Lupaso. Leo tumewaona hapa wachezaji wanakimbia kimbia tu, lakini kesho unakuja kumuona Otos Bareke, jitu mtu msiti.
Otos Baleke ni namba 9 bora kutoka Kongo, TP Mazembe, bingwa mara 5. Yupo Yanga Afrika, kesho unamuona jitu lenye kidali kama cha kwangu. Kesho unamuona hapa. Kesho unamuona Chama mzima mzima, unamuona Pacome mzima mzima, unamuona Stefan Aziki mzima mzima. Ndugu zangu, nisikufiche, Yanga ya safari hii, Yanga safari hii tumekunywa supu, tumekunywa supu, tumekunywa supu, tumependeza, umesikia? Sikilizeni dada zangu. Kama mna hoja njooni, kama mna hoja njooni. Umeshanielewa dada? Umeshanielewa? Kwa hapa nilipofikia, ungesema hivi ubaya ubwela, ungesema wewe uogopi, ni slogan yetu sisi.
Nimekuuliza hivi, wewe uogopi? Kauli yenu hiyo sawa, lakini kwa kikosi cha Simba wewe uogopi?
Ah, kwa mkwala.
Simba ya moto ndugu yangu.
Kwa mkwala.
Wewe hujaogopa?
Kwa ngoma. Ngoma anatembelea magongo, mpira yeye na yeye hapa na hapa anadondoka. Dada yangu, tusimalize maneno. Muda ndo hakimu. Hapa tutazungumza sana, muda utafika. Kwa nataka nikwambie dada yangu, tarehe 8 mwezi wa 8 tunaenda kumaliza mjadala. Hapa wana Simba wanazungumza, wana Yanga wanazungumza. Tarehe 8 dada yangu, tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa 8 nisipomfunga Simba goli 5, goli 8. Tarehe 8 mwezi wa 8 nisipomfunga Simba goli 8, naacha kuwa shabiki wa Yanga. Bora nikalime viazi Makete.
We
Na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu, tarehe 8 mwezi wa 8 nisipomfunga Simba goli 8, naenda kulima viazi Makete.
kesho
Naacha kazi ya kushabikia Yanga.
unamsikia mtani wako anakuambia?
Mimi namsikia, mwache amalize maneno, mwache amalize maneno, lakini nadhani mwenyewe shughuli aliyoiona leo, nadhani mwenyewe inamstua kwa sababu tuna vijana wamechangamka hao, wanaenda kukutana na timu ambayo imewachukua wazee watupu. Nakwambia itakuwa hatari. Mwache amalize maneno. Mimi rafiki yangu, lakini namwambiaje? Sio tarehe 8 aliyosema yeye mwenyewe. Nikimgeuka sinikasirikie, ni rafiki yangu lakini vile vile ni mtani wangu. Anayamaliza maneno hapa anashindwa kujua kama sisi tuna wachezaji vijana. Kwa hiyo sure atakayopata tarehe 8 hiyo ataisimulia.
Kikosi cha leo cha dhidi ya APR bao 2-0 kinakupa mwanga gani wewe shabiki kuona kwamba mna kitu mnataka kukifanya?
Kiufupi vijana kwanza, kocha nadhani ametuonyesha sasa mashabiki kwamba oneni namna gani vijana wanavyokimbia. Kwa sababu amefanya sabu za kutosha, lakini muda wote ni mbio tu. Wale vijana tulikuwa tunawataka wenye kukimbia mikimbio ya design ndio hao ambao sasa hivi tunao. Tofauti na wale watu ambao walikuwa wakiwapola mpira wanakimbia kwa kujivuta. Vijana wakipoteza mpira wanautafuta mpira, wakipoteza mpira wanautafuta mpira. Yaani raha tupu, vijana tulikuwa tunawataka ndio hawa sasa.
Goli mbili zimefungwa, Balua pamoja na Fernandez. Kwako lipi goli lilikuwa zuri zaidi?
Nadhani sasa hivi uwanja huu na vile viwanja vya mikoani wazirekebishe sana nyavu. Kwa sababu ule mguu wa ule Fernandez ule akipiga mara tatu zile nyavu za Kigoma zile, wanaweza kaokota mpira ziwa Tanganyika. Nakwambia ukweli.
Mbona kama mmeanza kutamba mapema sana?
Sasa wanakwambiaje? Chungu kinachoiva kuna kianza kukiona mapema jinsi kinavyotokota. Kwa mguu wa Fernandez huyo wazijust nyavu za mikoani. Atakwenda kuzibomoa zote, atazitoboa. Mimi ndo nakwambia ule mgusu umeuona? Yaani nakwambiaje?
Nimeuona.
Yaani kuhusu Chama namba yake imekuja na umemuona kabisa. Kuhusu Saido namba yake imekuja. Kwa hiyo sasa hivi yale mapengo, yani mapengo yalikuwa yanasema oh, bila Chama mtafanyaje? Kila kitu kimekaa sawa. Tuna vijana kama 100 akitoa sabu akiweka mtu mwingine kama wale wale.
Hamna
Yaani hadi raha, yani mpaka leo nimejikuta nimenenepa.
kwa viongozi wenu, hamna madeni kwa viongozi wenu.
Yaani kwa sasa hivi hatuna madeni kwa sababu nadhani kwa waliotuletea tumelizika nao. Yaani kwa waliotuletea viongozi waliotuletea wachezaji, hawa wachezaji sisi tumelizika nao kwa sababu ni wale vijana wa mchaka mchaka. Kilichobaki tu kazi ya viongozi ni kwenda kuwahamasi, kuwapa hamasa, wasiwaache. Wale ni watoto wanaweza kujisahau, ila wasichoke kwenda kuwatia hamasa. Kazi sasa iliyobaki tunawatuma uongozi. Uongozi nyinyi tunawatuma kwa vijana mlio.
Malizia malizia hapo.
Uongozi tunawatuma kwa vijana mliowaleta. Ni mchaka mchaka, sisi tumelizika nao. Kilichobaki muwape hamasa vijana, ni watoto wasije wakajisahau. Mkae nao kwa makini na washukuruni sana.
Nikushukuru sana.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.